Rais wa zamani na baba wa taifa la Namibia Sam Nujoma amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95. Sam Nujoma, mpigania uhuru aliyeiongoza Namibia kupata uhuru wake dhidi ya ubaguzi wa rangi wa makaburu wa Afrika Kusini mwaka 1990, alihudumu kama rais wa kwanza wa Namibia kwa miaka 15 na alikuwa baba wa taifa hilo. Kifo cha Nujoma kimetangazwa leo Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2025 na rais wa sasa wa Namibia Nangolo Mbumba. Mbumba amesema Nujoma amefariki Jumamosi usiku baada ya kulazwa katika mji mkuu wa Windhoek. Misingi ya Jamhuri ya Namibia imetikiswa, Mbumba alisema katika taarifa yake. Katika muda wa wiki 3 zilizopita, rais mwanzilishi wa Jamhuri ya Namibia na baba mwanzilishi wa taifa letu la Namibia alilazwa hospitalini kwa uchunguzi wa kimatibabu kutokana na kuzorota kwa afya yake. Kwa bahati mbaya, wakati huu mtoto shujaa zaidi wa ardhi yetu hakuweza kupona ugonjwa wake, Mbumba aliongeza. Nujoma aliheshimiwa katika nchi yake kama baba mwenye haiba ambaye aliongoza nchi hiyo kwenye demokrasia na utulivu baada ya utawala wa muda mrefu wa kikoloni wa Ujerumani na vita vikali vya uhuru dhidi ya Afrika Kusini. Alikaa uhamishoni kwa takriban miaka 30 kama kiongozi wa vuguvugu la uhuru wake kabla ya kurejea kuchaguliwa kuwa kiongozi wa kwanza wa kidemokrasia wa nchi yake ya Namibia mnamo mwaka 1990. Nujoma aliyetambulika kwa kuwa na ndevu nyeupe alikuwa ni kizazi cha mwisho cha viongozi wa Afrika ambao walizisaidia nchi zao kuondokana na utawala wa kikoloni ama wazungu walio wachache, mojawapo akiwa ni Nelson Mandela wa Afrika Kusini, Robert Mugabe wa Zimbabwe, Kenneth Kaunda wa Zambia na Samora Machel wa Msumbiji. Mimi ni Frank Damas na hii ni Lushinge 72.